Madam, yule client anateta sana. Tafadhali twende ongea na yeye.
Ah, mom? Nitarudi kazini.
Ona kenye msichana wako amenifanyia.
Kuna shida gani mimi?
I wanted rich shades. Look, the highlights.
Frankly, you look quite nice. Mimi sioni shida.
No, I called you nikakwambia I want rich shades.
Na kama uipendelei, tunaweza kufanyia new design. Pole sana mama.
No, why would you give me a VIP client, I'm an amateur, to work on my face? Surely, why?
No, we are very, very sorry. Please have a seat.
You know what? I'm so disappointed.
No, we pole sana. Pole.
Do you know who I am? Do you know? Huh?
Pole sana.
Pole madam.
Just shut up. Just shut up. Such an amateur.
So wait a minute. Unamkataa kwa vile you think she's inexperienced or because yeye ni mgeni hapa?
Do you know who I am? Unajua mimi ni nani, madam?
You know what? There's no need for you to be rude. I don't need clients like you here.
Ati?
Yes, even if I was to close this place, go bankrupt, I would never accept your money.
Really?
Oh, yes.
Really?
That's the door.
I'm so disappointed. I'm never coming back.
Goodbye.
Hello, ni Tony. Yeah, bro, Rose Adams. Nauliza, ile siku sizi yangu alipotea kulikuwa na kesi kama yake? Nimepata fununu kuna mwanamke aliyezama the same riverbank.
Ndio, kuna mwanamke aliyejiua huko.
Pengine unaweza nisaidia kujua identity yake?
Kulingana na rekodi zetu, aliitwa Alicia. Hatujapata mwili wake, lakini tulipata suicide note yake karibu na riverbank. Tukaamua ilikuwa kesi ya suicide.
Suicide? Sawa. Thank you, officer. Suicide. Near the riverbank? Alicia. Madam. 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 Everything she said was a lie. Mom and I were fooled by her. I'm an idiot.
Pole kwa
Hakuna haja ya kuomba msamaha. Nilifanya hivyo kusudi.
uliniamini na nilikosea.
Hapana. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea. We all learn through our mistakes. Leo nitakupeleka dina. Kuna mtu muhimu sana nataka ukutane naye. You first.
Asante.
Karibu.
Asante. Huyu mtu ambaye tunakutana naye ni nani?
Oh, ni makeup artist maarufu sana. Alipokuja kutoka ng'ambo, alitupokonya wateja karibu wote.
Kwa hivyo namaanisha ni mtu ambaye anajua kazi ya ambaye anafanya.
Anaijua. Alafu ako na ulimi kwa kushawishi wateja tu mwezi. Lakini I want you to learn one or two things from her. Alafu pia yeye alikuwa anataka kukutana naye sana.
Alikuwa anataka
Ni manager wa Little Rose, anaitwa Diana.
Diana.
Mnajuana?
Hapana.
Oh, unashtuka vile unakutana na mtu maarufu. Anakuja na bwanake, they are newlywed.
Naweza enda msalani kidogo?